Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, kesi ya Wema Isaac Sepetu itasomwa tena tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2019. Siku ya leo tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 ameachiwa huru kwa dhamana na mahakama imempa onyo kali la kutokiuka tena masharti ya dhamana. So baada ya kukaa ndani kwa muda wa siku 7, kama unakumbuka aliwekwa ndani tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2019. So leo hii tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2019 ndo siku 7 zimetimia. That's why ameweza kuachiwa huru kwa dhamana. Sio kuachiwa huru kabisa, no. Ameachiwa huru kwa dhamana, lakini kesi yake itasomwa tena tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2019. Bila shaka wale Wema lovers wote ambao wapo duniani kote, cause ni mtu ambaye anapendwa na mashabiki wengi duniani. Wale Wema lovers ambao wako nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Oman, Rwanda, Burundi, Mozambiki na nchi nyingine kadha wa kadha huko ghaibuni, na imani wamefurahia baada ya kusikia taarifa hii ya Wema Isaac Sepetu kuachiwa huru kwa dhamana. Cause na imani Wema lovers wote wamemiss sana Wema Isaac Sepetu kumsikia na kumuona pia kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Wema Isaac kutoka gerezani au mahabusu ambako alikuwa amehifadhiwa, posti yake ambayo ni latest imepostiwa kama saa 15 hivi iliyopita, na posti hiyo alikuwa na promote tangazo la Star Times. Kumbuka tu ni balozi wa Star Times, na siku 7 zilizopita pia posti yake ilikuwa inahusisha tangazo hilo hilo la Star Times. Ngoja nikusomee posti ambayo aliposti baada ya kutoka gerezani au mahabusu ambako alikuwa amehifadhiwa. Ni posti ya tangazo hilo la Star Times ilikuwa inasema msimu wa pili wa Lipa Tukubusti huu hapa. Sasa ukilipia kifurushi chako cha mwezi utapata kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mmoja bure. Mfano ukilipia sijui nyota aso, ni tangazo tu, hajaposti bado mambo yake mengine. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Wema Isaac Sepetu baada ya kutoka mahabusu au gerezani kwa muda wa siku 7 ambao alikuwa amehifadhiwa huko. As I told you before, na imani kabisa Wema lovers wote ulimwenguni kote wamefurahi kabisa kumwona Wema Isaac Sepetu akirejea tena mtaani au akirejea tena uraiani kwa mara nyingine tena. I don't know hali ambayo amepitia huko gerezani au mahabusu ambako alikuwa amehifadhiwa. I don't know magumu ambayo alikuwa anayapata huko, we don't know. Pia moja kati ya watu ambao walikuwepo pale au walienda mahakamani kumpa support Wema Isaac Sepetu ni Aunty Ezekiel ambaye ni rafiki yake wa karibu sana. Licha ya watu wengi sana kuposti kupitia Instagram page zao kumwombea Wema Isaac Sepetu, pia kuonesha wamehuzunika, lakini wachache sana ambao wamejitokeza pale mahakamani. Kama watu jinsi wanavyosema mitandaoni kwamba watu wengi wamekuwa wakisapotiana tu mitandaoni, lakini sio kwenye maisha ya kawaida. Watu ambao wamejitokeza pale mahakamani kumpa support Wema Isaac Sepetu ni dhahiri kwamba wana mapenzi ya kweli, licha kuna wengine pia pengine kwa sababu moja au nyingine walishindwa kufika pale, lakini wana mapenzi ya kweli. Lakini watu wengi kwa tafiti ambazo zimefanywa na baadhi ya wataalamu wa mambo zinaonyesha kwamba wanapostigi tu, lakini hawajaguswa kivile. Sio kwamba mtu akipost basi ameguswa kivile, no, anaposti basi pengine kuondoa lawama na vitu kama hivyo. So unaweza ukamwombea Wema Isaac Sepetu au ushauri wowote ule ambao unaona unafaa kumpa Wema Isaac Sepetu baada ya kuachiwa uhuru kwa dhamana mpaka hiyo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2019 akienda kusikiliza tena hilo shauri lake. Kama unakumbuka siku ya tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2019 Wema Isaac Sepetu mahakama iliamuru akamatwe mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonda, na kesi ambayo inamkabili ni ya kuposti picha au video au kuchapisha picha au video kwa Kiswahili kwenye mtandao wa Instagram. Inadaiwa kwamba tukio hilo alifanya siku ya tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 2018 kwenye maeneo tofauti tofauti hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ebana, una lipi la kusema juu ya hili? Sitaki kumwingia sana, na mboniachie maoni yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Hicho ndo kitu ambacho amekifanya Wema Isaac Sepetu baada ya kutoka gerezani au mahabusu ambako alikuwa amehifadhiwa. As I told you, ameposti tangazo tu la Star Times. Bado tunahitaji kauli kutoka kwake. Right now hali yake sio shwari kihivyo, kimawazo, pia kiafya pia pengine, cause ukitoka kule lazima kidogo najua mambo yatakuwa tofauti. Bana, una lipi la kusema? Achia maoni yako, drop maoni yako hapo chini. Una kipi cha kumshauri Wema Isaac Sepetu? Acha maoni yako. Una Kipi cha kuwashauri watu wote ambao wanampenda Wema Isaac Sepetu au wao wanaitwa Wema Lovers? Just drop your comment. Langu jina ni Middlesimba MIDDLE3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Hello my people, assalamu alaikum, habari zenu, I hope you all are doing good. So, mimi kama balozi wa Star Times ninayo furaha kukutangazia wewe ambaye ni subscriber wa Star Times au ambaye unataka kujisubscribe na Star Times kwamba Jumatano hii ya tarehe 29 kuanzia saa 5 asubuhi nitakuwepo kwenye duka letu la Bamaga pale TBC Dar es Salaam kwa ajili ya kukuhudumia. What are you waiting for? Unaweza ukafika pale na unaweza ukajinunulia decoder yako pamoja na antena kwa shilingi 69,000 tu. Please tell a friend, tell a friend, kwa sababu siku hiyo tutakuwa tuna mazawadi mengi na masurprise kibao. Do not miss. What are you waiting for? 69 tu jamani. Hebu njoo ujipatie kingamuzi chako pamoja na decoder na nini na nini na nini. Hivyo yani. Alright, mambo vipi? Habari zenu. Mimi kama balozi wa Star Times ninayo furaha kubwa sana kuwatangazia wale wapenzi wa mpira wa miguu kwamba leo hii tunaenda kuangalia mechi kali za nusu fainali ya Europa League ambapo Arsenal anaenda kukipiga dhidi ya Valencia huku Chelsea anaenda kukipiga dhidi ya Frankfurt. Nani ambaye ataingia nusu fainali? I mean finali. Mimi na wewe hatujui kwa sababu nusu fainali ndio tunaenda kuiangalia leo. So, unaweza ukaangalia mechi hizi zote kali live kupitia kingamuzi chako pendwa cha Star Times, ambapo wale watumiaji wa antena wanatakiwa kulipia shilingi 18,000 tu kwa ajili ya kifurushi cha Uhuru, na wale watumiaji wa Smartdish basi watatumia shilingi 21,000 kwa kulipia kifurushi chao cha Smart.
Hello my people, assalamu alaikum, habari zenu, I hope you all are doing good.
Furahia na Star Times.
So, mimi kama balozi wa Star Times ninayo furaha kukutangazia wewe ambaye ni subscriber wa Star Times au ambaye unataka kujisubscribe na Star Times kwamba Jumatano hii ya tarehe 29 kuanzia saa 5 asubuhi nitakuwepo kwenye duka letu la Bamaga pale TBC Dar es Salaam kwa ajili ya kukuhudumia. What are you waiting for? Unaweza ukafika pale na unaweza ukajinunulia decoder yako pamoja na antena kwa shilingi 69,000 tu. Please tell a friend, tell a friend, kwa sababu siku hiyo tutakuwa tuna mazawadi mengi na masurprise kibao. Do not miss. What are you waiting for? 69 tu jamani. Hebu njoo ujipatie kingamuzi chako pamoja na decoder na nini na nini na nini. Hivyo yani.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?